Naam, Bwana asifiwe. Ni asubuhi tena, kumekucha. Mungu ametupa neema ya kuwa na uhai tena na kuamka salama. Ninataka kuomba kwa ajili ya asubuhi hii ili unapotoka kwenda kazini, Mungu akutunze na kuhifadhi. Na wewe uliyeamka hauko vizuri, hauko sawasawa, Mungu akufanye uwe sawa. Baba Mungu, ninakushukuru, asante kwa neema na uweza wako na nguvu zako. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu na wewe ni nyota njema ya asubuhi. Bwana, watoto wako tumeamka tena asubuhi, tunahitaji neema na ulinzi wako tunapokwenda kazini, tunapokwenda shuleni, tunapokwenda kwenye biashara zetu, tunahitaji neema na uweza wako. Wewe ni Mungu unayezihesabu hatua za mwanadamu. Ninaomba Bwana uzihesabu hatua zangu. Mungu, ninaomba ubariki jambo lolote ambalo ninalifanya kuanzia sasa. Bwana mfalme wa ajabu, uliyeahidi kuibariki wiki hii, mfalme wa amani, naomba neema yako na uweza wako na nguvu za kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mfalme wa ajabu, wewe uliye mwaminifu, ninakushukuru kwa sababu umenifanya niione nyota njema ya asubuhi, nione asubuhi tena. E Bwana, naomba neema yako Mungu wa ajabu, huruma zako ziende pamoja na mimi, rehema zako ziwe pamoja na mimi Bwana. Siku ya leo kanikutanishe na watu ambao watakuwa baraka kwangu na mimi unifanye kuwa baraka kwao. Achilia kibali cha ajabu na neema ya ajabu siku ya leo. Fungua milango ya fedha kwenye biashara yangu, fungua milango ya fedha ofisini, na popote nitakapokanyaga, nitakapokuwepo, fungua milango ya fedha. Naomba neema yako e mfalme wa ajabu. Naomba neema yako Mungu wa miungu. Na ninaomba mfalme wa ajabu, wale ambao umewakusudia kwa ajili yangu, ninaomba ukawape baraka, ukawafungulie milango. Maana ukiwafungulia milango ya fedha, ukiwafungulia baraka zako Bwana, ndipo sana mimi nitakapobarikiwa, kwa sababu baraka zangu umeziweka kwenye mikono ya watu. Baraka zangu Bwana zinatoka kwako moja kwa moja. Ninaomba leo ukaziachilie Bwana, zilizo mikononi mwa watu na zitokazo kwako Mungu, kwa namna yoyote ile Bwana. Naomba neema yako, naomba baraka zako ziwe pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Mungu uliye mwaminifu, naomba neema yako, naomba uweza wako. Ninatabiri juu ya huyu mtu, natabiri usalama, natabiri utajiri, natabiri mafanikio, natabiri afya, natabiri uzima katika jina la Yesu. Chochote anachofanya ninatamka akafanikiwe. Ninafuta kila matamko ambayo yalitoka kwa waganga wa kienyeji, ikiwa anajua ama hajui ya, lakini kuna watu walikaa sirini wakatoa matamko kwamba huyu hatafanikiwa, wakatoa matamko kwa miungu hatafanikiwa, wakatoa matamko kwa waganga hatafanikiwa, wakatoa matamko popote hatafanikiwa. Asubuhi ya leo ninatamka huyu hatafanikiwa, huyu atainuliwa katika jina la Yesu Kristo. Wakaandika jina lake wakafukia chini, kwamba kama walivyofukia jina lake chini, na yeye mambo yake tunayafukia chini. Leo hii ninafukua hilo jina litokeze juu, ninalitoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Popote walipofukia ninanyunyiza damu ya Yesu ikaliweke jina hilo lielee na likang'ae, likawe nyota, likawe mfano kwa watu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba juu ya familia zao, ninaomba juu ya watoto wao, wakawe vichwa na sio mikia, katika jina lipitalo majina yote. Amen. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Shalom, shalom.